Umevaa jezi ya Yanga, inatupa picha kabisa kwamba wewe ni mwananchi kindakindaki.
Of course, kwa sababu nimechezea Yanga basi nitabakia kuwa Yanga.
Sawa, watu wanakufahamu kama Sure Boy, maarufu sana kwa jina hilo. Majina yako kamili ni yale yale alionao mwanao au kuna majina mengine ambayo tunayafahamu hatuyafahamu?
Majina yale yale, sema imebadilika.
Ulibadilika.
Yani kwake yamebadilika. Mimi naanza na Abubakar Salum, yeye anakwenda na Salum Abubakar.
Yani ni yale yale lakini ya mbele nyuma, nyuma mbele.
Mbele.
Wewe unaanza na Abubakari, yeye ni Salumu.
Salum Abubakar.
Maana yake ulimpa jina la baba yako ambaye ni babu yake.
Ambaye ni babu yake. Ya.
Babu Kaju, jina limetoka wapi? Unalijua hilo jina?
Ili jina nilipata story yake wakati iko Azam. Sasa wakiwa Zanzibar kule kuna mtu anapika sijui urojo, anasema urojo. Sasa yeye alikuwa anapenda urojo. Anawashawishi wenzie, twendeni kwa Babu Kaju, Babu Kaju tukale urojo. Na ndio akaamua kumpa hilo jina. Babu Kaju, Babu Kaju, kwa sababu anapenda urojo.
Aha. Tumepata sosi sasa. Kumbe kwenye safari ya Zanzibar kwa kupenda urojo na bila shaka kwenye mapinduzi.
Wakati kwa Azam.
Bila shaka Mapinduzi Cup.
Mapinduzi, wakaenda kwenye Mapinduzi Cup ya.
Maana Mapinduzi Cup ukienda kule usipokula urojo basi utakuwa wewe una vitu vingine.
Na ndio alikuwa anawashawishi sana, wazee alikuwa anaupenda, yeye ndio anajua twendeni kwa Babu Kaju tukale urojo.
Tukale urojo. Kumbe jina la Babu Kaju limetokea Zanzibar, ambaye huyo mza urojo anaitwa Kaju.
Zanzibar.
Sababu hili jina la Kaju ni majina ambayo yanatokea Zanzibari huko. Okay, tumepata nafasi ya kuelewa hilo. Karibu sana kwenye Sports Center.
Okay, asante, asante, asante. Tuko pamoja.
Karibu tena na karibu tena. Bila shaka watazamaji wa Sports Center wamepata nafasi ya kukutazama. Pengine kuna wengine walikuwa hawakufahamu. Hawajui kama huyu ndio babake na Abubakar Salum.
Salum.
Walikuwa hawafahamu.
Babake Salum.
Kuna kitu ambacho watu wanakizungumza. Neno Sure Boy limetoka kwako au lilianzia kwa mwanao?
Lile limetoka kwangu.
Kwa nini limetoka kwako limehamia kwa mwanao?
Sasa watu walichukulia ni kama labda jina la ukoo.
Kwa nini Sure Boy lilikuja kwako?
No, sasa mimi sielewi washabiki kwa sababu mimi nilipoenda Yanga nicheza nilifika ile 86 mimi ndio nilisajili Yanga
Mwaka 1986 ndio umesajiliwa Yanga.
86. Kwenye klabu bingwa tena tumeanza kucheza klabu bingwa Afrika Mashariki. Sasa ndio pale jina hili likatoka. Nafikiri mtangazaji kama sikosei Ahmed Jongo au Chazila mmoja kati yao ndio alitoa hili jina.
Kwamba ulikuwa unafanya vitu kwa usahihi sana uwanjani. Maana sure maana yake ni hakika na kile ambacho unakifanya.
Yes, okay. Nafikiri ni kwa sababu ya umbo langu lilivyokuwa, nilikuwa mdogo na vitu ninavyofanya labda kwa ndio kama
86 ulikuwa na miaka mingapi?
86. Mimi nimezaliwa 61.
Unakumbuka? 61. Bila shaka.
Lakini kwa umbo nafikiria sio kusengine kwa umbo, kwa umbo langu.
Yani labda muonekano kama vile ambao mwanao ako nao sasa hivi.
Yeah, of course.
Ndio ukaona kwamba sasa mbona mwili wake ni mdogo anafanya vitu vikubwa. Ukaitwa Sure Boy. Mwanao amevaa viatu vyako kwa kiasi gani au kwa kiwango gani?
Okay, mimi naona kwanza ili kuchukua jina langu kulitumia yeye, naona analitendea haki kwa sababu ana perform vizuri mpaka leo bado yuko kwenye chat na ametoka Azam kwenda Yanga. Ingawa watu wengi walipiga kelele akienda Yanga acheze acheze, lakini ikawa vice versa, akawa anacheza nafasi akawa anapata.
Unaona? Nataka kujua kidogo historia yako. Wakati unasajiliwa Yanga ulikuwa umeshapita vilabu kadhaa nyuma au ulitoka wapi mpaka kuhamia Yanga Afrika mwaka 1986?
Mimi nimemaliza form 4 mwaka 83.
83.
Nikaenda Sigara moja kwa moja.
Timu ya Sigara.
Nilienda kufanya kazi tu kwa sababu mzee wangu alinifanyia mipango.
Kupata mchongo.
Ingawa Msola alikuwa ananiita nende Morogoro Sokoine.
Nani?
Msola. Mshindo Msola.
Mshindo Msola.
Alikuwa mwalimu wangu Bagamoyo kule. Na akawa ameenda kusoma kule Morogoro na akawa mwalimu wa mpira.
Morogoro.
Sasa mimi akawa ananitaka niende kwa sababu tulikuwa tuna timu ya shule tulikuwa tunacheza wote. Kwa kipindi hicho mimi nilikuwa nacheza tuna double mimi na yeye namba 5 mimi namba 4 yake.
Wewe yani mikoba nye. Mnapiga mkoba nyuma.
Na maana timu yetu ya shule ya Bagamoyo ilikuwa inacheza ligi.
Ligi kuu.
Ligi ya daraja la tatu ya chini. Nimeanza chini. Sasa nilipomaliza shule mzee alikuwa alishanifanyia mipango ni Sigara, lakini si kikazi tu, sio kimpira.
Mwende Sigara.
Sasa yule boss kwa sababu alikuwa rafiki wa mzee, alikuwa kwanza hataki mimi nicheze mpira kwa sababu nimekabidhiwa na rafiki yake kwa nifanye kazi. Kwa hiyo mimi mpira nikawa naupenda. Nikitoka saa 10 na Uwanjani.
unaenda uwanjani.
Wakati wale wachezaji wenyewe walikuwa wanatoka saa baada lunch tu ile saa 8.
Unaondoka.
Maana pale ni shift. Basi ameona shift ile ambayo anaingia asubuhi anaondoka mchana, wanaondoka nalo. Kwa mimi saa 10 nikitoka naenda. Basi kule na bahati nzuri wachezaji wengine nilikuwa nao mimi kwenye wakati nasoma nilikuwa nacheza timu ya mkoa wa Pwani. Nilikuwa nao wananifahamu. Basi njoo ucheze ucheze basi. Ndio pale Sigala nilikuwa nacheza Sigala. Baada ya kucheza Sigala Yanga wakanifuata.
Kuna labda kuna namna mlipata na game na Yanga au watu walijua tu uwezo wako ulivyo?
Ya uwezo, kwa sababu mimi nichaguliwa timu ya taifa nikiwa bado daraja la 3.
Timu ya taifa Tanzania.
Yeah. Kwa sababu zamani kulikuwa na hii nini Taifa Cup. Timu za mikoa hizi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichaguliwa timu ya mkoa. Kwanza mimi nilikuwa nacheza namba 6 wakati niko Sigala. Sasa nilipochaguliwa ile timu ya mkoa, yule kocha kwenye mechi ya kwanza tu ya majaribio akaniambia wewe leo cheza namba 7 lakini hakuja kusaidia kwenye midfield hapo. Maki pale alikuwa Leni na marehemu wote, Leni na Gaga wote marehemu wamefariki. Na Gaga tulikuwa level moja, alikuwa Prison na mimi niko Sigala, Leni lakini alikuwa yuko Simba. Baada pale mimi nikacheza namba 7. Mechi ya kwanza tu friend match tukafunga pani kama goli 5 hivi, mimi nikafunga 2 na cross zote.
Ngoja kwanza, usiende haraka sana. Mechi ya kwanza kwa wapiga Pan Africa hao.
Friend match lakini.
Friend match. Pan Africa hao vigogo wa Yanga.
Timu ya mkoa. Ambao walitoka ndani ya Yanga.
Ambao mkawapiga 5.
Timu ya mkoa hiyo sasa.
Wewe ukapiga goli 2.
2. Basi sasa tukaenda sasa kwenye mashindano yenyewe sasa. Kwa sababu mimi nilikuwa nimetolewa namba 6 nikawekwa winga. Pale nikaona tayari wamekuja kwenye nafasi zao, maana walikuwa walichelewa kambini. Yuko Sande Juma na Ayubu Mzee. Simefika Morogoro.
Hao ndo sasa magwiji mawinga hata. Lazima oho, shughuli yangu tena sina. Nirudi kwenye nafasi yangu.
Sasa nafasi wako tena wazuri. Nimefika Morogoro mimi nimekaa tu chumbani. Mimi nawaza simfuata posho hata nisipocheza. Sasa naona mtu ananiambia, mbona uende kuchukua jezi wewe?
Mzee unazingatia maokoto.
Ya, sasa naona wale uwezo wako juu zaidi yangu mimi. Kwa kutokana na level walivyofikia, wanacheza Simba na wengine timu ya taifa. Naambia chukua jezi, naenda kuchukua jezi ambayo naanza. Kwa hapo sasa Sande Juma mimi namweka nje sasa.
Yaani Sande Juma wewe unampiga benchi.
Benchi.
Yaani unavaa jezi badala ya Sande Juma.
Yeye anakuwa sababu mimi naanza.
Unajisikiaje?
Sika faraja. Kwa namba 7 ambayo mimi Sigala nacheza namba 6 pale na namba 7 namweka. Basi ile mechi ile moja tumecheza, maana tulikuwa tunacheza home and away. Ile mechi tumemaliza, tunarudi sasa Dar es Salaam kwa subiri wale. Sisi sasa tunafanya mazoezi kwa usubiri wa Morogoro waje. Karume baba. Naona chopa. Babu. Umekula national team kaambia.
Unashangaa bana vipi?
Mechi moja tu ile.
Mechi moja tu. Nenda national team.
Akaambia kasikiliza michezo jioni. Zamani saa 2 kasorobo ile. Na mimi nilikuwa nakaa Nakaa Kurasini, Mivinjeni wewe.
RTD hiyo.
Na tuko Karume. Na zamani safari haina shida. Kweli mimi dada langu kweli kwenye redio Nasikiliza.
Umekausha tu.
Kweli Majina na kwenye winga na mimi nipo winga.
Inatajwa majina sasa.
Basi
Mawinga wa timu ya taifa Tanzania Abubakar Salum.
Kutoka Sigala, ambayo timu ya daraja la 3.
Kutoka Sigala.
Basi ndio kawa safari ndio
ikaanzia hapo.